Watu hawaelewi kwamba mimi kupigania ardhi yangu ni dini, mimi kupigania heshima yangu ni dini, mimi kutetea familia yangu ni dini. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qutila duna malihi wa duna irdhihi fahuwa shahid. Mtu ambaye atauawa kwa ajili ya kutetea heshima yake, familia yake, nyumba yake ni shahid. Waislamu, fungueni macho, msome dini yenu muielewe. Wewe unapopigania ardhi yako, watafuta freedom, watafuta haki yako ya ardhi, ya familia yako, ya nyumba yako, ya heshima yako. Wewe uko kwenye dini, na hiyo ni itikadi, ni imani. Ndio ukiuawa katika njia hiyo, wewe utakufa shahid. Sasa baadhi ya Waislamu hawaelewi, wanasema wanapigania ardhi, kwani ardhi ni dini? Ya soma uelewe. Mimi ndo nawaambia msidanganyike kusikia mtu asema vile vita ni vita vya kisiasa, si vita vya kidini. Hata wao wallahi, hata wao Mayahudi wanapigana, Wazayuni hawa wanapigana kwa sababu wanaamini ni dini. Ndugu zangu Waislamu, inwani ya khutba yetu ya leo kwa muda wa dakika 20 tunataka tuzungumzie vita vya Gaza vimetufunza nini. Binadamu, msiba wowote ukikufika lazima ndani kuwe kuna darsa, pamoja na kuwa ni msiba, lakini usome kitu na ufahamu kitu. Na kwa kweli vita hivi vimetuletea sisi mafunzo mengi na darsa nyingi na mambo mengi yalikuwa yamefitamana sasa yameanza kudhihiri, sio kwetu tu Waislamu, bali kwa wanadamu wote. Weza kupata mwandishi mkubwa ama ilami au mwanasiasa mkubwa ambaye labda si Muislamu asema vita hivi vya Gaza vimekuja kufungua watu macho, vimekuja kuwaonyesha watu ukweli uliofichika, wamekuja kufahamu watu mambo wasioyafahamu. Kwa hivyo tutajaribu kuzungumza mawili matatu na tutakavyojaliwa kuhusu vita hivi, yani vimetufunza mambo gani? Jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu, hivi vita ni vita vya itikadi. Sote twasikitika, maana Waislamu katika ulimwengu huu hatujapata kupitiwa na mtihani uliotuonyesha sisi unyonge na udhalilifu na khiana na maovu na adhab kama vita hivi vya Gaza. Hatujawahi, yani mpaka mtu yuwabaki hajui afanye nini, kila kitu kimejifunga, watamani kufanya kitu huwezi. Ile idhlal wanaoonyeshwa ndugu zetu na madhalim walivyoshirikiana wa ndani na nje, kwa sababu ya eneo wanaishi watu milioni 2, dual za ulimwengu, mpaka wajiuliza ule ubinadamu umekwenda wapi? Maana tunaoyashuhudia hata kwa mtazamo wa kivita hatuwezi kuita vile ni vita, ile ni ibada. Maana vita hupambana wanaume kwa wanaume, jeshi kwa jeshi. Lakini nyinyi mlisikia vita gani za mtu kwenda kupiga bomu hospitali, msikiti, kanisa, wanawake, watoto? Dini yetu ina vita, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza kwenye Qur'ani, vile vita vyetu sisi ni vita vya haki, tena vyenye maadili, vilivyopangwa visitoke kwenye mipaka maalum. Akiwa kiongozi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wengine hutoa jeshi likapambana na madhalim, lakini mmoja katika yale mambo anaowapa mtume wanajeshi kama wale na nasiha anazowapa bila ya kusahau, anawaambia chungeni maadili, lazima mwende na discipline, msende mkaharibu, msivunje nyumba, msikate miti, msiue wazee, msiue wanawake, msiue watoto.
Haya si maneno yangu, rudini katika historia muone mtume wetu Muhammad akiwapa nasaha gani wale wapiganaji. Kwa lugha nyingine, pambaneni na maadui peke yao, wale waliokuja kupambana na nyinyi. Sasa tukiangalia vita hivi vinavyoendelea, ni watu wamefeli hata kwenye vita, wallahi hawana chochote. Sasa ukitaka, maana watu huuliza nani aliyeshindwa, nani aliyeshinda? Wewe ukitaka kujua nani aliyeshindwa, tazama vita kwa mtazamo wa vita vilivyoelezwa, wanaume kwa wanaume, utapata jawabu nani aliyeshinda. Wale vijana ni wanaume, hata jinsi walivyoamiliana na wale mateka ni kwa njia ya kuonyesha Uislamu ni nini, au watufunza nini sisi hata kwa maadui, namna wanavyowatreat, wanavyokaa na wao. Hawakuwanyima maji, hawakuwanyima chakula, hata sabuni ya kuogea wanawapa, shampoo ya kuosha nywele wanawapa, na wanazungumza na wao. Hivi ndivyo ndugu zetu walivyofunzwa na dini na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vita vya kwenda kupiga wanawake na watoto, kupiga hospitali, tena sio kwa bahati mbaya, kwa kulenga hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani mwawaua paka majuruhi, alafu nyinyi mwataka kujua mshindi ni nani? Hapa iko wazi kabisa kwamba hata vita hawajui, na mavifaru na masilaha makubwa makubwa, lakini wallahi hawawezi kupambana. Sasa mitihani yote hii wallahi ndani kuna mafunzo. Funzo la kwanza ni kwamba hivi vita ni vya kiitikadi. Kama sio imani hakuna, yani watu wamestruggle siku 40 na leo enda 44, 45. Hata si daula. Gaza si daula, ni mji. Hamas ni haraka, si nchi. Silaha zao ndio zile za kutengeneza wenyewe. Yapigana na daula yajulikaniwa aqwa, yani dola kubwa na yenye nguvu namba 1 duniani, wakisaidiwa na wenzake wengi. Na siku 45 mpaka leo hawajaweza kushika kokote. Zaidi walilofanya ni kuua innocent people, watoto wadogo, wanawake. Hii ni imani, hii ni aqida. Kama huna imani ya kile unachopigania, huwezi kufanya mambo makubwa haya, huwezi kuhatarisha maisha yako. Kuna jambo hapa tutaka turekebishe. Utasikia baadhi ya watu wasema, msidanganywe, hakuna vita vya kidini bwana, hii ni siasa tupo hapa. Mimi siwezi kuwalaumu, maskini hawajaelewa. Unajua kuna hata Waislamu wengi wanaona vita vya dini ni wewe wapigania msikiti, kwa sababu msikiti ndio mahali pa dini. Watu hawaelewi kwamba mimi kupigania ardhi yangu ni dini, mimi kupigania heshima yangu ni dini, mimi kutetea familia yangu ni dini. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qutila duna malihi wa duna irdhihi fahuwa shahid. Mtu ambaye atauawa kwa ajili ya kutetea heshima yake, familia yake, nyumba yake ni shahid. Waislamu, fungueni macho, msome dini yenu muielewe. Wewe unapopigania ardhi yako, watafuta freedom, watafuta haki yako ya ardhi, ya familia yako, ya nyumba yako, ya heshima yako. Wewe uko kwenye dini, na hiyo ni itikadi, ni imani. Na ndio ukiuawa katika njia hiyo, wewe utakufa shahid. Sasa baadhi ya Waislamu hawaelewi, wanasema wanapigania ardhi, kwani ardhi ni dini? Ya soma uelewe. Kwa hiyo mimi ndo nawaambia msidanganyike kusikia mtu asema vile vita ni vita vya kisiasa, si vita vya kidini. Hata wao wallahi, hata wao Mayahudi wanapigana, Wazayuni hawa wanapigana kwa sababu wanaamini ni dini na wana maandishi ndani ya Taurati. Kwani mwanzo hawa walikuwa wakitafutiwa waende wapi? Wamehangaika, hawana mahali, watafutiwa pa kupelekwa, mara Spain, wapelekwe Uganda, wapelekwe wapi? Lakini waliinsisti wataka pale kwa sababu imani yao yawaambia eti hapa ndio ardhul miad, Hapa ni kwenu nyinyi, kwa manabii. Kwa hivyo hata wao ni dini. Sasa aje mtu awaambie kwamba vita vilioko kule si vya kidini, ni watu kupigania mali, oh, kuna gesi. Inshallah kuwepo magesi, kuwepo matumbo, kuwepo chochote kingine, lakini asasi ya hivi vita ni dini. Hao vijana wapigania la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Darsa ya pili kwa haraka haraka iliyotufunza vita hivi vya Gaza ni pale Mungu aliposema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ni vipote vingapi vichache viliweza kupambana na kushinda mapote makubwa mengi kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haihitaji hata kufanya sharh, kila mtu yuona na macho yake. Hata 1948 walipopambana Waarabu na Waisraeli wakati ule, yani walikuwa na muungano ule qaumia arabia, Syria, Urdun, Masri, walipambana miezi 6 watu wapambana, lakini waliangushwa wote, walimalizwa, ardhi zikachukuliwa, na wakati huo hata hawajakuwa na hizo silaha za maendeleo. Lakini tazama leo siku 45 wapigana na kikosi kikundi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Huu ni uwezo wake Allah. Na ukiangalia seira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vita vyote alivyopambana na maadui, vita vyote yeye ilikuwa, wao walikuwa ni wachache. Badr wa Uhud, Ahzab, Tabuk, vita ambavyo walikuwa wengi ni Hunain na walishindwa, sababu walipojiona ni wengi waliona kwa wingi tutashinda. Mungu akawatia adabu, akawaambia siku zote hamkushindwa kwa wingi wala kwa maandalizi, mumeshinda kwa sababu muliamini kuwa waman nasru illa min indillah. Haya, leo mko wengi mtashindwa. Kwa hivyo sisi kama umma kwenye imani yetu hii tumtegemee Allah. Kwa ushahidi wao wenyewe wazungumza, jamani, na visimamisho hivi vita, hamjui twapambana na nani? Twapambana na magosti sisi. Hawana habari kwamba dini yetu atufundisha kuwa sisi huletewa na malaika wakatusaidia. Wasema twapambana na magosti, maanake maajabu hatuwaoni hawa watu. Mwenyezi Mungu siku zote ndiye mshindi. Wallahu ghalibun ala amri. Mwenyezi Mungu siku zote jambo lake hushinda. Darsa ya tatu, ndugu zangu, kupewa mtihani kama hii mizito ni dalili ya imani. Ole wako Muislamu ukaja na mawazo kuona eti hawa wenzetu Gaza yanaowafikia ni kwa sababu wana madhambi mengi. Ole wako. Mitihani kama hii haiwajii watu ila wenye imani, na lugha zao na walivyolipokea janga hili ni wazi kwamba hawa watu Mungu yupo ndani ya vifua vyao. Tena kitu ambacho mimi nimeona cha ajabu ni wachache sana katika wale viongozi kusikia wao hata wanalaumu. Watu wa kawaida tusikia wanasema wako wapi Waarabu, wako wapi, lakini wale viongozi, mfuatilizie Abu Ubaida kwenye statement zake anazotoa hapo, kamwe kwenye kutaka kulaumu. Mungu atutosha na tuna pumzi ya kuendelea na hivi vita hata mwaka, na Mungu yuko na sisi. Hii ni kwa sababu ya imani yao, si mchezo. Wallahi, usiombe Mungu kukupa mtihani zaidi ya imani ulionayo, utakufuru, utakufuru. Imagine ni wewe umesimama kwenye jumba limeanguka, familia yako, mkeo na watoto wote wako ndani na hujui jinsi gani utawatoa. Kif tahis? Na pale pale utasikia mtu akwambia nini? Hasbi Allah wa ni'mal wakil, alhamdulillah. Si mchezo. Sasa msione kwamba ile ni kudhalilika wao, ile ni imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ashaddu nnasi bala, wale watu wanaopewa mitihani mizito mizito, al-anbiya, ni manabii. Kisha akasema thumma salihun, kisha ni watu wema.
Thumma al-amthal fal-amthal, kisha ni wale wanaofanana na wanaofanana na wenzao, yani ambao wako katika laini moja wote. Kila ukiwa na imani zaidi, mtihani wako ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo tunaweza kusema mtihani huu uliowafikia ni kwa sababu ya kupendwa kwao na Mungu, na waliokufa ni kifo ambacho yafaa kila Muislamu atamani kifo kile ni shahada. Sasa wewe ukipewa shahada, hilo ni jambo baya? Wangapi twafa na hatujui twenda wapi sisi, lakini waonaje ufe katika njia hii? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani mwenyewe asema, la tahsabanna, musidhanie katu, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msidhanie kwamba wale wamekufa. Mungu Azza wa Jalla ndiye anayesema msidhanie. Nyinyi mwaona viwiliwili, lakini hamuoni roho zao ziko wapi. Bal ahya inda rabbihim yurzaqun, kwa Mungu wako hai na wapewa riziki. Farihin bima atahum Allah, wafurahia yale Mungu aliyowapa. Kwa hivyo katika durus ambazo tumepata kwenye vita hivi ndugu zangu, ni kwamba hawa ndugu zetu imani yao ni ya juu, na ndio maana mtihani wao ukawa ni mzito, na ushahidi ni maneno yao. Hawalalamiki, hawababahiki, hawatusi, hawa. Mungu asitujalie mitihani hii, labda ingefanya watu wote hapa hawapo leo Mombasa hii, tungekimbia sote. Washukuru Mungu tu, alhamdulillah. Miongoni mwa darsa ambazo zimetufundisha vita hivi ni kwamba vita hivi vimekuwa sababu ya watu wengi kujua Uislamu na watu kujua ukweli. Hii sumud na huku kusubiri na maneno haya ya, wazungumza wale ambao si Waislamu, wazungumza hawa watu vipi hawa watu waangukiwa na majumba, watu wazika watoto wao, familia, mtu amshika binti yake hivi mkononi na bado sema alhamdulillah, dini gani hii? Wameanza kusoma sasa, si kusoma Uislamu peke yake, wamesoma mpaka historia na wakaja wakafahamu kwamba kwa miaka mingi wafungwa macho wao wasiuone ukweli uko wapi. Leo 95% duniani wanaosupport Palestine, 95%, 5% peke yake ndio inasupport Israeli. Lakini ajabu, katika hao 5% kuna na baadhi ya ndugu zetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sitaki kusema ndugu zetu kina nani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Katika hao 5% kuna na ndugu zetu wanaosema la ilaha illallah wako na Waisraeli. Na katika hao 95% kuna wengi ambao si Waislamu lakini wasapoti haki, sababu wana ule ubinadamu na wamefahamu. Licha ya kufahamu haki wamesilimu. Kama nyinyi ni watu wa kufuatilia social media, wamesilimu wengi. Sasa tutasema hii ni shari. Ndani ya shari saa nyingine kuna kheri, na hii ni kheri, na bado watu watakuja kufahamu haki iko wapi. Na miongoni mwa yale yaliyotufunza ndugu zangu, la mwisho, si la mwisho, ni mengi, lakini kutokana na wakati, la mwisho ama hili la mwisho tutaliacha kwenye khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, kumalizia, tumefahamu ya kuwa sisi Waislamu hatukatazwi kupokea usaidizi au kunusuriwa na yoyote katika mkasa kama huu, hatukatazwi. Maana ya kusema hili, kuna baadhi ya Waislamu maskini hawaelewi, waona vipi wao ni Waislamu kisha wasaidiwe na makafiri, wanapoona labda watu watoa statement, madaktari wasiokuwa Waislamu washirikiana, watu wafanya maandamano dunia nzima ambao si Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema hasa angalia nusura gani hii, wanasaidiwa na wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu, jambo kama hili likitokea, watu hawakatai usaidizi na nusura kutoka yoyote. Na wale wanaosema kwamba maandamano boycott hayana faida, twawaambia kwamba inayo faida na tumeona faida yake. Maandamano, wananchi wamepresha baadhi ya nchi zao Wamebadilisha misimamo. Na nyinyi kama mfuatiliza habari, tazameni nchi ngapi leo ziliokuwa na msimamo wa kumsapoti mzayuni Israeli, leo wamegeuka kwa kutoa statement kwamba sisi tuko dhidi ya Israeli na tusapoti Palestine. Imetokana na nini ile? Imetokana na shaab na watu wanavotoka, wanatia pressure kwenye nchi zao. Maandamano yana faida, yanao faida na imeonekana faida yake. Wala hatusemi wale ni makafiri. Ndugu zangu, tusomeni dini, tuielewe dini. Mtume wetu Muhammad alipokuwa Maka, Makureish waliamua kuwafanyia hisar, kuwekea vikwazo kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam la Bani Hashim, lisiuziwe, wasinunue, wasiolewe, wasioe, wakatolewa nje wakapelekwa kwenye milima kule ya Maka. Na nyote kama mmesoma, manake haya tufundishwa kwenye sera mwanzo mwanzo, kwa sababu hili jambo limetokea hata kabla mtume hajafanya hijra, mwaka wa 5 wa nubuwa kupewa utume, yametokea haya Maka. Wallahi ile hali iliyofikia mtume na masahaba zake wachache wale, akiwepo Khadija na masahaba wale wa Maka waliosilimu, njaa. Waambiwa kwa mara ya kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwala majani kwa njaa, watu wala majani kwa njaa, jua kali. Nani aliyevunja ile mithaq? Mut'im ibn Adi na wenzake walishirikiana wote, wakasema hatuwezi kukubali dhulma hii ifanyike. Kwani hao si wanadamu? Si Waislamu hao, ni Makuraish, hawajasilimu, kufar, mushrikun. Lakini walisema hatuwezi kukubali haya mambo, ni dhidi ya binadamu. Yani sisi tule, tuvae, tuoe, tuolewe, tununue, wenzetu kule waangamia. Hakuna. Watu watano walikwenda mpaka Al-Kaaba, ile wathika iliyokuwa imechorwa pale, mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza, mtume alikuwa ashazungumza katika shaabu kwamba ile wathika imeliwa na mchwa. Walivyokwenda kuitazama kweli, alijuaje mtume sallallahu alaihi wasallam? Nabahu al-latifu al-khabir, Mungu ashompa habari, liliongezea imani watu kwamba huyu kweli ni mtume wa Mungu, na wakaibambua ile, na watu wakaachwa huru. Mbona mtume hakusema nyinyi Makuraish hatutaki usaidizi wenu? Na wakati wa vita vya Badr, mtume alipowateka nyara wale Makuraish, wallahi alisema maneno, alisema lau fulani katika hawa waliomtoa yeye yuko hai, jina lake limenitoka kama ni Mut'im bin Adi, kitu kama hicho, kama yuko hai wallahi angekuja kuwaombea shafaa ningewaacha, kukumbuka hisani aliyonifanyia. Mtume akumbuka kumfanyia hisani kafiri sababu ya wema. Leo ndugu zetu wakipata usaidizi kutoka Houthi, wale ni Mashia. Wakipata usaidizi kutoka mahali fulani, wale ni mahizbi. Wakitoka usaidizi wale. Ya hapa kinachotazamwa ni kuangaliwa jinsi gani watu watasimamisha vile vita, watu kuokolewa. Niwape mfano mdogo tu. Wewe nyumba yako imeingia moto, nyumba yako yachomeka, aliyetia moto nani? Ni adui yako. Kinachohitajika hapo jamani ni nini? Ni moto kuzimwa, sio? Akija na debe la maji Mkristo, sitaki maji yako mimi, wewe ni Mkristo, utakusaidiwa na Muislamu mimi. Akija na maji, wewe kutoka Irani, wewe mimi sitaki. Yani nyumba iachwe ichomeke, sio? Yake acheni watu, usaidizi wowote kwa hali hii unahitajika. Na hivi ndivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, sababu yeye alisaidiwa. Bal hata katika hijra ya kwanza hakuambia nendeni Bahrain wala nendeni Iraq, aliwaambia nendeni Habasha. Kuna mfalme kule hadhulumiwi mtu, na alikuwa ni Mkristo, sio mtume alikuwa hajui, anajua alikuwa ni Mkristo, lakini mtume ni muadilifu, ni Mkristo lakini muadilifu, kwake mtapata amani, nendeni. Hivi ndivyo dini inavyotufunza. Kwa hivyo ndugu zetu hawa kukubali kwao misaada kutoka yoyote, Waislamu usiseme yafaa sisi kukubali msaada kutoka kwa yoyote. Almuhim tuokoe hali ya ndugu zetu. Nafikiri itakuwa nimeeleweka. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya, kama ni mengi au ni machache. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala nabiyyikum. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، وانصرهم في غزة يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بالأعداء فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا قوي يا عزيز. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب، أهزم الأحزاب، أهزمهم ودمرهم يا قوي يا عزيز. اللهم وارحم إخواننا، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اجبر كسرهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم تقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.
حي على الفلاح.